Karibu kwenye makumbusho ya Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania. Hapa utagundua jinsi ambavyo mawasiliano yamebadilika. Utaona vifaa vya mawasiliano vya zamani na kisasa vikionyesha na kusimulia jinsi tulivyounganishwa kupitia mawasiliano. Jengo hili mbele yako ni Mamlaka ya Udhibiti wa Mawasiliano Tanzania. Kazi yake ni kusimamia mawasiliano ya simu, internet, utangazaji, huduma za posta na usafirishaji wa vifurushi na mizigo na kuhakikisha vyote hivi vinafanyika vizuri. Leo nitakupeleka kwenye ziara ya makumbusho ya Mamlaka ya Udhibiti wa Mawasiliano Tanzania. Hapa wanakusanya, kurekodi, kuhifadhi, kufanya utafiti, kuelimisha na kuonyesha mabadiliko ya teknolojia za mawasiliano nchini Tanzania na duniani kote. Tuanze na mawasiliano ya kale. Nyuma yako, michoro ya mapango inaonyesha jinsi binadamu walivyowasiliana tangu miaka 30,000 kabla ya Kristo. Michoro hii ni baadhi ya aina za awali za mawasiliano ya binadamu, ikirekodi hadithi na matukio muhimu. Utaona pia ngoma na pembe. Hizi zilikuwa ni kama ujumbe wa Twitter na maandishi ya siku hizo. Zilifikisha ujumbe muhimu katika maeneo mapana. Angalia kulia kwako. Unaona wale njiwa? Hawakuwa tu wanyama wa kufugwa. Walikuwa ni huduma ya haraka ya posta kutoka miaka ya 600 baada ya Kristu na kuendelea, wakifikisha ujumbe kwa haraka na uhakika. Tusonge mbele hadi enzi za huduma za posta. Kushoto kwako kuna miongozo ya posta, yani General Postal Order kutoka mwaka 1957 iliyoweka sheria za jinsi ambavyo ujumbe ungesafirishwa kote nchini Tanzania kwa miaka mingi. Mbele yako kuna mashine ya franking iliyovumbuliwa mwaka 1884 ambayo ilitumika kuonesha gharama sahihi za kutuma barua au mizigo, ikitumika kama mbadala wa stempu. Pembeni yake ni mashine ya kusajili mapato iliyotumika kupata majibu ya hesabu zinazohusiana na miamala mbalimbali kama vile mauzo, punguzo, kodi na mahesabu mengine ya kifedha. Hapa Tanzania ilitumika kutoka mwaka 1970 hadi 2010. Hayo ni makasha ya mihuri na tarehe yaliyotumika kuhifadhi tarehe ili kuonesha uhalali wa nyaraka wakati ikipokelewa au ikitoka nje ya ofisi za posta. Yalianza kutumika na shirika la posta kuanzia miaka ya 1890. Mihuri ya posta ilianza kutumika mwaka 1925 ikitoa uthibitisho wa barua, nyaraka na vifurushi vilivyopokelewa au vinavyotakiwa kusafirishwa sehemu mbalimbali. Geuka kulia uone hizo mashine tatu. Zinawakilisha mwanzo wa vifaa vyetu vya mawasiliano vya kisasa. Ile ya katikati ni mashine ya telex kutoka miaka 1960, kipenzi cha wafanyabiashara, wanahabari na wanadiplomasia kwa uwezo wake wa kutuma ujumbe wa maandishi au telegrafu kwa umbali mrefu. Pembeni yake ni mashine ya faksi ambayo ilikuwa njia ya kisasa zaidi ya kutuma nakala za hati kwa kutumia nambari za simu. Ilikuwa maarufu sana miaka 1980 na 1990. Na ile ya mwanzo ni mashine ya Morse code kutoka miaka 1800 ikitumia alama za nukta na mstari kutuma ujumbe, ikiwa maarufu sana wakati wa Vita Kuu ya Pili ya Dunia. Na mbele yako ni mizani ya kupima uzito wa barua. Zilitumiwa na ofisi za posta kwa ajili ya kupima uzito wa barua na vipeto ili kupata uzito sahihi, lengo likiwa kukadiria gharama sahihi ya kutuma vitu hivyo. Zilitumika miaka 1950 hadi 2010. Hapa tunaona jinsi ambavyo na vifaa mbalimbali kama vile baiskeli, magari na hata ndege vilitumiwa kusafirisha barua na vifurushi. Toroli za posta zilitumika kubeba mizigo ndani ya ofisi za posta, huku baiskeli zilitumika kwenye usafirishaji mfupi. Kutoka hapa kuelekea kulia kwako, unaweza kuona mabadiliko ya simu, kuanzia simu za sumaku za miaka 1940 hadi simu za mezani zilizounganishwa na nyaya za simu zilizobebwa na nguzo maalum. Ukiangalia kushoto kwako, kabla ya simu za kiganjani, waendeshaji yani telecom operators waliunganisha simu kutoka kwa mpigaji kwenda kwa mpokea simu kwa kutumia switchboard, zikianza kutumika Tanzania kuanzia mwaka 1960. Kuanzia miaka 1970, vibanda vya simu yani phone booths vilianza kutumika ili watu waweze kuwasiliana kwa urahisi. Mnara huu wa simu za mkononi unatumika kupokea na kurusha mawimbi ya sauti kupitia antena na kuwasiliana na minara mingine. Simu za kiganjani zilizotumia mifumo ya analojia na kidijitali kama 2G, 3G na 4G Zilileta mapinduzi makubwa kwenye upigaji simu, meseji, video na internet. Geuka kabisa. Mashine hiyo ya zamani ya kurekodi sauti, yani reel to reel au Ampex, ilirekodi sauti za redio kwa kutumia tepu za sumaku. Tepu hiyo ilihaririwa kwa kukata na wembe na kuunganishwa kabla ya utangazaji. Kushoto kwako kuna gramafoni. Hivi ndivyo babu na bibi zako walisikiliza mziki, wakicheza diski za vinyl kabla ya orodha za nyimbo za kidijitali. Sasa angalia kushoto kwako kwenye redio. Redio ziliunganisha na zinaendelea kuunganisha ulimwengu, zikitoa habari, muziki na hadithi majumbani. Hatimaye katika eneo hili tunaona televisheni, mfalme wa burudani, ambayo inatuonesha dunia nzima kupitia skrini. Tofauti na redio, televisheni imetusaidia sio tu kusikia, bali pia kuona kile kinachotokea duniani. Tunamalizia safari yetu katika sehemu ya mwisho ya teknolojia ya habari na mawasiliano. Kushoto kwetu ni mashine ya chapa ya kielektroniki iliyobadilisha uandishi kwa kuunda nakala ngumu. Ifuatayo ni kompyuta ya VT320. Kompyuta zilizoanza kutengenezwa miaka 1920 zilituletea uwezo wa kuandika, kuhifadhi taarifa na kufanya kazi mbalimbali. Pembeni yake ni kompyuta mpakato ya kwanza iliyobuniwa mwaka 1979 na William Maggridge. Ingawa haikuonekana kama kitabu kabisa, iliashiria mwanzo wa kufanya kazi kutoka popote. Modem ilitumika kuunganisha kompyuta hizi kwenye mtandao. Kutoka kwenye matumizi ya pembe za ndovu, ngoma na njiwa hadi simu za kiganjani, tumeona jinsi ambavyo Tanzania na ulimwengu umekuwa ukiunganishwa kupitia mawasiliano. Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania inawakaribisha kutembelea makumbusho haya yanayofunguliwa kila siku za kazi kuanzia saa 3 asubuhi hadi saa 9 alasiri, na hakuna kiingilio. Karibuni sana.